Sisi ni Wakenya ambao tulikuja hapa wiki moja iliyopita na tuliletwa na agency ya Alwajib Agency ikiwa chini ya Bilal na Abu. Tuliletwa na kazi tofauti ambayo wengine wetu tulikuja na cleaner na kuna mmoja wetu ambaye alikuja na security guard. Tulilipa commission not less than 150,000, tukaletwa huku, na sasa hivi mahali ambapo imefikia ni kwamba tulikuja tukawekwa kwa hii kampuni ambayo hii kampuni haidili na mambo ya cleaning wala haina kazi yote ya security. As per now hii kampuni kupitia kwa campus ambayo yuko kwenye ino accommodation anasema visa zetu hazisomi, hazikutumwa na hii kampuni. Kwa hivyo inapaswa tu communicate na agency yetu ili tuweze kupata msaada wa kazi kamili ambayo tulikuja kufanya, maana kazi ambayo hii kampuni ina deal nayo ni tofauti na ile ambayo sisi tuliapply tangia tukitoka Kenya. Kwa hiyo kufikia sasa tumeambiwa tuondoke na tujaribu kupata mawasiliano na agency ambayo ilituleta hapa ili tusaidike. Tumeongea na agency wetu na agency akajibu kwamba hakuna msaada wote ambao anaenda kutupatia, yeye hana pesa na hakuna mahali popote ambapo anatupeleka. Sisi ni Wakenya na kama unavyoona hakuna mtoto hapa, sisi ni watu wazima, tuko na familia, tuko na majukumu. Kuna watu ambao tumewacha huko Kenya wanatutegemea na wanafikiria labda kwao, kwa mafikira yao ni kwamba sisi tuko kazi na tunafanya kazi, ila tumekuja hapa tumekaa na hali ni kama vile unavyoiona. Tunaondoka na hatujui mahali ambapo tunaenda, na hii kampuni haitutambui kulingana na visa ambazo tuko nazo. Wamechukua passport zetu wakascan, wakakuta kama kuwa hiyo visa haialternate na hii kampuni. Agency yetu amekataa, akiwa ni Bilal amekataa, akasema yeye hana msaada wote ambao anaweza kutupatia, ila sisi kama kuna kazi iko kwenye hii kampuni tufanye, ambayo hiyo kazi haiko, ambayo sisi tulilipa commission na agreement zote ambazo ziko katika ofisi yake hazisomi hii kazi hii kampuni, wala hatukuwa na maelewano kama hayo. Kwa hiyo sisi tunahitaji na tungeomba msaada wowote ule, kama ni kutoka hapa turudi nchi yetu, tuende tukutane na familia zetu, maana tunapata shida hapa, hakuna chakula, hakuna hatuna vile tunaweza kupata mawasiliano na jamii zetu na familia zetu, na hawa familia yetu wanatarajia kwamba sisi tuko kazini, labda penginepo kuna pesa ambazo wanatarajia sisi tuwe tunawapatia msaada kwao ambao haipo. Kwa hiyo tunaomba sana msaada wote ule ambao tunaweza kupokea, maana tunapoondoka hivi saa hizi tunaondoka, hakutakuwa na network, hatuna wifi, hatuna venye tutasaidika sasa kutoka hapo. Kwa hivyo ikiwezekana hiyo video isambae haraka iwezekanavyo, tuweze kupata msaada wetu na familia zetu mahali popote kwenye mpo, mjue kwamba sisi yetu kwamba tuko kazi, aliwajibu tuleta huku, lakini hali ni kama vile ambavyo ilivyo, tushafukuzwa na kudhibitisha kwamba tumefukuzwa, kuna video ambayo itaambatana na hiyo kuonesha kwamba yule campus ashatutoa hapa na ametuambia hatutambui kamwe. Kwa hivyo turudi kwenye agency tusaidie, ambapo agency imekataa pia, na tuko na all evidence ya agency kuonesha kwamba agency wamekataa. Kwa hiyo sisi tunaondoka, na ikiwezekana kama ni msaada wote tupate haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunaondoka na hakuna wifi hapa mahali ambapo tunaelekea.
Labda nikiongezea tu kwa yale mwenzangu ambayo ameweza kuyazungumzia ni kwamba imekuwa hali ngumu sana tangu tumefika sehemu hii na tumepitia changamoto mbalimbali. Tumepatana na watu ambao hawana roho za kiubinadamu, kwamba imefika hatua sasa ni kwamba tunalazimishwa kufanya kazi ambayo Sio kazi ambayo ilikuwa katika hali makubaliano yetu. Na tumejaribu kule, tumejaribu kung'ang'ana hiyo kazi ndani ya siku 5 tumeenda kule, lakini tukaangalia hata hali ya safety katika hiyo kazi hakuna. Mmoja wetu huyo alianguka katika shimo na akaumia. Na katika ile hali tukajaribu kuongea na hao, tukamwambia huyu umeonaje ameumia? Wakasema huyo hata kama ataumia, yeye hata akirudi kwa accommodation akilala hakuna pesa atalipwa. Kwa hivyo lazima yeye aendelee kupambana ili aweze kulipwa kulingana na zile siku zenye atakuwa anaingia kazini. Kwa hivyo sasa sisi tumepata mtihani, ni hali ngumu, akili zetu hivi zinaenda mbio, huku ni nchi ya watu na hawa ni Waarabu. Kwa hivyo tunaomba sana mtusaidie kwa mawazo, kwa ushauri na pia hata kwa maombi yenu. Vile vile pia nilikuwa nimejaribu kuwasia hao wenzangu kwamba tusitoke sehemu hii tu, kwa sababu tukitoka sehemu hii tutakuwa hatujui tunaelekea wapi. Kwa hivyo ikiwa hasa kwa sababu Kambozi vile amekuja akasema tutoke, ni kuashiria kwamba akirudi tena labda anatarajia au hatatupata hapa. Kwamba akitupata hapa sasa itabidi yeye aite polisi, na akiita polisi sasa itabidi sasa sisi tujieleze kwa polisi na tuone vile tutasaidika. Kwa hivyo tunaileta kwenu kama Wakenya wenzetu, katika hii hali ni mtihani na mtusaidie. Hayo tu.